Mjomba mpita pitaje kwanza katika yani hata sielewi. Eh?
Mimi bwana nimepita na elimu yangu. Nimepita kwa akili. Hivi unavyofikiri kwako vile nilivyokuwa hapa ingekuwaje? Wewe unasema nipiga kula hivi. Sema mimi nafaa. Tatizo liko wapi? Njoo kule. Lakini sio kesi. Mimi nitafanya mipango, nitakuja hapa. Nitakuja kumuona binti mzuri ule msifu hapa ili kuweka mambo sawa.
Hivyo nikuulize swali.
Niulize.
Unanichukuliaje mimi?
Nakuchukulia kama mpenzi wangu.
Kama mpenzi wako. Na yule aliyokuja kunitambia mbele yangu, kwani ndugu yako ni nani?
Hapana, mimi simjui.
Haumfahamu. Kaja kama kakako. Mwisho wa siku atakuja kama mjomba wako. Unategemea mimi niwe kwenye hali gani? Nakuuliza.
Lakini mimi simjui, naonaga kama watu wengine wanapopita na yeye anapita vile vile. Sina mahusiano naye mimi.
Oh, una mahusiano naye, si ndio? Sasa basi, nataka nikwambie jambo hili moja, niweke akilini. Sophie, nakujua vizuri. Sina mengine. Leo nataka nikwambie mimi na wewe basi.
Lakini Di, naomba unisamehe kama nitakuwa nimekosea.
Hakuna cha lakini, sina mjadala mwingine.
Nisamehe Di. Di.
Achana mimi. Sitaki mazoea na wewe. Mimi na wewe basi. Siutaki unifuatilie kwenye maisha yangu.
Di. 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 Di.
Habari ya saa hizi?
Salama.
Kama mzuri mzuri.
Kwani shida yako ni?
Afu wewe wa kike wa kiume? Mbona sikuelewi elewi bwana.
Kwanza, mbona sikuelewi? Au ukotoka au kwa sababu ushagombana na mke wako huko kwenu?
Wewe utanielewa tu. Mama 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 mama.
Unataka kutupotezea
Ngoja nizuie miundo mbinu yangu kwanza. Wewe una akili timamu wewe? Mimi kugombana na mke wangu, mke wewe unamjua wewe? Afu wewe una mimba wewe, unataka kunipa mimba mimi wewe? Mimi nashanikuta mwenzio. Mimi nishapewa mimba. Wewe unataka kunipa mimba hapa mimi? Tena wewe unaonekana kabisa una mimba na sio moja. Yaani kuanzia 2, 3, 4, 5 wewe unazo na unagawia watu. Sasa mimi unipati. Mimi unipi mimba wewe. Mimi nishapewa mimba, wewe unipi mimba. Unazibeba mimba zako za dharura huko unafikiri mimi utanipa? We unipi mimba mimi. Mimba niliopewa mimi inanitosha. Yaani bwana ungeniuliza, mimi nishapewa mimba afu unakuja hapa unaniambia habari za mimba mke. We vipi bwana? Tena jiangalie wewe. Nyoko.
Kwa kawaida.
Poa, niambie.
Sawa. Nashukuru kwanza kukutana na wewe. Yaani kuna kitu ambacho nilichukua nakitafuta ni kiwanja.
Kiwanja tu. Viwanja vipo chungu mzima vya milioni 40, milioni 20, milioni 30, milioni 10. Yaani bei tofauti tofauti. Wewe ulikuwa unataka kiwanja cha bei gani?
Yaani kuhusu pesa hiyo ondoa shaka kabisa. Yaani mimi kuhusu pesa nimejipanga. Yaani shida yangu ni kiwanja.
Tuna swali eh? Tupandishe mizimu. Haya. Allah. Baba, tunalibariki hili vuvuzela letu.
Ndio.
Kila tunayempulizia tuogope.
Ndio.
Hapana kukaa na mwanamke. Yote tutakayemkutana kana mwanamke, tukimpulizia shtuke, akimbie na sisi asituone. Au unasemaje?
Sawa kitengo.
Nani kitengo?
Wewe hapo.
Tupo kwenye ibada shehe.
Ah, nimesahau kidogo. Twende kazi.
Mwaga sera. Tunaingia Baba, katika jina la Yesu.
Amen.
Tunalibariki vuvuzela
Amen. Amen.
kwa jina la mizimu hii.
Amen.
Vuvuzela hili tunalibariki, tunalitakasa,
Amen. Amen. Amen.
tunaleta kila aina ya mapepo.
Amen. Amen.
Mtu tukimpulizia akimbia, tuogope.
Amen. Amen. Amen.
Tuwe makini, lakini
Amina.
tushushe dua.
Lete dua.
Twende twende. Bwana Yesu. Ya Allah.
We mjumbe, hebu niambie kwanza, we kesi gani unazoziamuru na unazozifungulia na unazozipanga? Maanake sikuelewi toka wiki hii ya pili, sijui ninakufuata au ninakutafuta. Nimekupa kesi, nimekuambia mpangaji wangu ananisumbua, simuelewi wala nini, usiku na mchana, asubuhi na jioni, simuoni. Kila ninapokutafuta sikuoni. Ile kesi unaidharau, unaifikiria fikiriaje au unafanya kesi gani?
Nisikize kwa kitu kimoja. Kwa sababu kwanza ulinisifia yule mwanamke ni mzuri, sio anajua kujipodoa, anajua kupika, anajua kuvaa, anajua yani vikolokolo chungu mzima anavijua. Sasa ndio kwa namjengea picha kwanza nimwangalie, je, kweli ananifaa? Naweza kuwa naye? Yaani katika kuamua hiyo kesi sio kama labda uingize luku nyingine, hicho kitu hakipo. Sio unaona vizuri hapo eh? Hebu nieleze vizuri kwanza. Huyu mwanamke hata sijui hapa nizungumzeje, sio mpaka unielewe. Hiyo kesi kama nitaiamua.
Mwanamke yuko vizuri, lakini sasa nakuona unachelewa kwenda kuniamulia mimi kupata pesa zangu, au una miguu mii?
Ukinipiga kaka, umepiga serikali, umepiga chombo cha dola. Tambua wazi. Jichagulie mwenyewe kituo cha polisi cha kwenda na kisiwe kidogo. Chagua mwenyewe mahakama kwenda kujishtaki au chagua mwenyewe kitanzi kwenda kujinyonga. Ukipiga umepiga serikali. Haya bwana, unaanza kiungo gani kunipiga? Nataka nijue moja tu basi.
Kwani ulipita pitaje? Je, mimi unanichanganya. Kwani
Lakini sio ulionichagua katika zile kula kule za nilizoiba, nilizodhulumu. Wewe mwenyewe si ndio umenizidishia kula. Na sio kaniambia mjumbe pita. Sasa mimi nifanyeje? Hiyo kesi yako mimi nitaiamua, lakini muda bado. Ukishafikia muda mimi nitakuja nitaamua kesi yako. Tena pengine nitakodea nitachukua mimi ili niweze kufanya mipango mingine.
nini?
Aya, unaanza kuharibu habari sasa.
Haya, unaenda lini sasa?
Bwana, mimi nitakuja kesho.
Kama usipokuja bwana,
Ai. Nishakueleza nitakuja kesho, hilo jambo tutakuja kuliweka sawa, nitakutana na huyo mwana mama, nitamwangalia. Hamna shida.
saa ngapi? Usiku, mchana, asubuhi, jioni.
Asubuhi mimi nitakuja.
Sasa usipokuja, hii zama nyingine hii.
Mimi nimeshakwambia nitakuja, kesi imeisha, nitakuja kuja kuhukumu hiyo kesi.
Ndio nishakwambia usipokuja zama nyingine. Hapo sawa, lakini kesho uje.
Astaghfirullah. Yule bwana yule anaweza kwenda akamuua mtu usipoenda hapa, itakuwa shida nyingine. Mjumbe mara meno hana.
Nimegundua familia zetu za leo zimekosa heshima, kila siku vilio. Nimeamini familia zetu za leo zimekosa heshima, kila siku vilio.
Una lolote unapelekea watu mimba. Unataka kuichukua huko unapelekea wenzio. Mwanga wewe. He. Mwanga mkubwa.
Johari. We Johari. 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 Samahani dada, nilikuwa najua Johari.
Mimi sio Johari.
Ah. We mshenzi nini? Mimi nilikuwa najua Johari. Wewe unaweza kufanana na Johari wewe? Eh?
Kwani wewe hujui kama watu wawili wawili?
Hainihusu hiyo. Wewe vipi wewe? Mimi ninauliza au nakuuliza Johari, Johari, kumbe sio wewe. Kwani usiniambie toka huko nakotoka? Wewe vipi wewe? Haujielewi? Mtu anapouliza namwambia haraka. Wewe usinijui kama mimi kwa mimi nakuuliza Johari, Johari eti una vipi? Ni wadudu nyinyi? Ni wadudu nyinyi? Ni wadudu nyinyi?
Mi nipo hapa nakusubiri wewe tu uje unitolee posa nyumbani. Yaani tena ukichelewa mimi naolewa na mwanaume yoyote, siwezi kuwa nakataa wanaume kwa ajili yako wewe. Ah, nimechoka bana. Kila siku nasema hivyo hivyo, nitakuja nitakuja. Utakuja lini sasa?
Wewe mshenzi nini? Mbwa shetani gule nguru kwa ona kaka hapo.
Unajua kama kinakuja.
Nyoko.
Kiama.
Wenye mji huu. Wenyewe mpo hapa? Wenye mji huu?
Tupo.
Ah. Bana saa hizi ndugu yangu.
Salama vipi?
Safi kwema?
Kwema.
Asante. Ndugu yangu mzee nimeshikwa. Naomba nisaidie maji hata nijihifadhi.
Unataka kwenda uani? Basi haina shida. Chukua ndoo hapo. Ukikata tu kona hivi, choo utakiona.
Na uani ndio huko?
Kuwa na amani.
Hamna shida, sawa.
Ukikata tu hapo kona choo tayari.
Haya.
Uona kaba?
Kwa nini umeona ninatoka wapi?
Na muda unakana nani?
Wewe huna mamlaka ya kuniuliza mimi humu ndani nakaa na nani. Ukumbuki agano letu? Nakuuliza swali.
Silikumbuki mimi, unalikumbuka wewe?
Mimi nishakwambia, mimi na wewe basi. Siwezi kuendelea na mahusiano na wewe.
Sababu nakupenda.
Hivyo umechanjiwa eh? Unajikuta unajini mahaba, si ndio? Sasa mimi nishakwambia sikutaki. Wewe mbona mgumu kuelewa wewe?
Utake, usitake, mimi nakupenda.
Yaani katika dunia hii sijawahi kuona mwanamke ambaye ana akili kama wewe. Pambania maisha yako. Wanaume wapo. Mimi na wewe hatuendani.
Mama, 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 mama.
Kipi kinachokufanya uning'ang'anie?
Toba, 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 toba.
Vipi kaka, tayari?
Yaani wewe katika watu niliokuwa na waamini ni wewe. Lakini kumbe wewe nawe hazikutoshi. Alafu hata ulichokifuata hapa mjini wewe ukijui.
Mbona sikuelewi kaka?
Utanielewa. Yaani wewe mtoto wa kike anakuja anakuletea mimba kila rahisi na unakubali. Usiwe mjinga. Wewe umeaga kwenu unakuja kutafuta maisha. Hujaja kutafuta matatizo huku.
Bado sijakuelewa maana yako.
Unasemaje wewe? Yaani wewe umekaa wewe anakuletea mimba hapa kila rahisi na unakuja unakubali kubali tu, alafu mimi nakwambia ukweli unajifanya unielewi. Nisikilize wewe, unielewe usinielewe. Huyo sio mtu mzuri wa kuelewana naye wewe. Huyo hana lolote, huyo kaleta mimba. We dada we, hiyo mimba yako rudisha ulikoitoa.
Yote umeyataka wewe haya.
Umenisikia wewe? Rudisha mimba yako ulikoitoa, peleka huko. Huyu mtoto wa wenzio kaja kutafuta maisha, hajaja kutafuta matatizo hapa. Sijui unanielewa? Unanijua vizuri? Unanijua vizuri? Pumbavu, toka. Ondoka. Chenzi, kimbia.
Huyu ananitaka, huyu mwingine tena naye mimba.
Kunguni we.
Yaani nashindwa hata nielewe kipi maskini.
Puuzi na nusu. Uko wapi? Uko wapi? Umejificha eh? Mdudu we. Una bahati nimekunusuru. Ngedere we. Anakupa mimba unakubali kubali tu na hapa ndio nishafika na kuambia kila siku nitakuja, kumbe ndo tabia yako. Sikujui unijui, lakini hapa mimi kila siku naweka kambi na kita kambi hapa. Mwendo wa mibwato tu. Apewi mtu mimba kila rahisi. Na sio unakubali kubali tu na wewe mjinga wewe. Haupo huku. Na bahati sana. Sio unakubali tu kila rahisi. Wenzao washatukuta. Tushapewa mimba. Mbwa wewe.
Wenyewe. Kueleza kwa yuko ndani. Ah. Kwa hiyo mimi naona fala, naona mpumbavu, naona mjinga eh. Kwa hiyo kila siku ya Mungu nikija hapa mimi naikuta kufuli. Kila nikija mimi naikuta kufuli. Kwa maisha kwa bwege, si ndio? Hajanisaidia kubeba tofali. Hajanisaidia kuchota maji. Hajanisaidia kwenda kuleta fundi. Hajanisaidia kuleta udongo. Mimi si